Mama, yaani toka nianze kukaa na wewe umenifundisha vitu vingi sana na nimeishi na wewe vizuri sana. Yaani nilivyoishi na wewe tofauti na mamangu alivyokuwa ananilea. Lakini sijui utotoni niliishi maisha gani, lakini nimeishi na wewe mama, nasikia furaha sana kuishi na wewe. Wewe ni mama wa pekee. Mama, toka niishi na wewe kulingana na yote kabisa, leo nataka nitegue kitendawili chako.
Una maana gani?
Nisubiri hapo hapo ipo, yaani hapo hapo, hata usinyanyuke, nakuja sasa hivi.
Usije ukanikimbia. Si unajua mguu ulioumwa na nyoka eh? Hata ukiguswa na jani huwa unashtuka.
Sawa
Usinifanyie hivyo.
mama, kila kitu ambacho nilikwambia sasa twende ukakione. Nisubiri hapo hapo, nakuja.
Mbona kama unanitisha?
Nakuja, naenda ndani kuchukua kitambaa,
Cha nini?
nataka nikufunge.
Mbona unanitisha? Sawa.
Simama hapo hapo. Surprise! Angalia mbele yako. Mama, hiki ni kitendawili ambacho nataka nikitegue. Huyu ndiye mwanao. Huyu ndiye mwanao. Kama unakumbuka shangazi yako alikusimamia kwenye uzazi wako mpaka unazaa. Alikuwekea mdoli na kumuiba huyu.
Naila, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Huyu ndo mama yako. Na yule sio mama yako. Yule ni shangazi wa mama yako. Kwa sababu shangazi yako ni mchawi na amempa huyu vitu vyote vya uchawi. Alifichwa ndani na aliambiwa asitoke nje. Sijui ana siku ngapi, ana siku kama 3 alizotoka nje. Na amemdanganya jua likiwaka huwa linamzuru, lakini yeye jua alimzuru, ni binadamu wa kawaida kama sisi. Alipewa maneno ya uongo imradi kumtisha asitoke ndani.
Leo nimekutana na wewe binti yangu, nakupenda sana mama yako. Nilikuwa natamani siku moja niweze kukutana na wewe, niweze kukuona kama hivi. Oh, asante Mungu. Naila, usifanye hivyo, usiondoke. Mimi nipo kwa ajili yako mwanangu, naomba urudi.
Anti,
Karibu.
asante. Shikamoo.
Karibu mwanangu. Ah, ba karibu kaa hapo.
Anti,
Oh.
mbona tumetupana kiasi hicho? Za hapa.
Hapa salama tu kama unavyotuona.
Na huko ndani.
Uko salama, sijui huko utokako.
Hey. Anti, ujue yapata miaka 15 toka nikiwa mjamzito, na wewe pia ukawa mjamzito anti, lakini hukutaka kunitupa mwanao, ukahangaika na mimi kwenye jua na mvua.
Ndio.
Lakini cha kushangaza anti, toka nilivyojifungua mpaka leo sijakuona kipenzi.
Ni kweli mwanangu. Yote mahangaiko tu ya dunia.
Mimi
Karibu sana mwanangu. Sisi hapa tuko kama unavyotuona, hatuna shida yoyote.
amna hata kawaida hivyo. Unajua kama shangazi ni baba eh?
Nafahamu.
Sasa kwa nini baba unawatupa watoto wako?
Ndio maana kwamba mahangaiko ya dunia.
Ah, basi alhamdulillah.
Ndio mwanangu.
Mimi kiukweli anti, nimefurahi kukuta uko salama. Kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka ulikuwa umejifungua, ndio?
Ndio.
Nilikuwa naomba nikuulize,
Niulize.
Zuhura ni mtoto wa nani?
Zula ni mwanangu.
Na Kidawa?
Wote ni wanangu.
Wow. Mashallah. Wako wapi?
Wametoka tu kuzurura zurura, si unajua mabinti hao.
Lakini vile vile shida sio shida. Anti,
Msikize.
sijajua ulifikiria nini katika moyo wako, na sijajua mimi nilikosea nini kwenye maisha haya mpaka kuamua kuchukua maamuzi mazito kama hayo. Mimi ninajua sababu ya wewe kutokuja kwangu, na wewe ni mtu ambaye nilikuwa ninakutegemea sana sana sana, na wewe ndio ulikuwa kama baba, na wewe ndio ulikuwa umebaki muhimili wa familia yetu. Lakini kinachoninyong'onyesha mimi, kwa nini tena wewe ndio uwe chanzo cha matatizo? Kwa nini wewe usione furaha ya mimi mtoto wako?
Kwa nini wewe usiumie kitu kinachoniumiza? Kwa hiyo anti, unafurahi kuona mimi ninavyoteseka, unafurahi kuona mimi ninavyohangaika. Imefikia hatua sasa nimechoka. Nimechoka anti, nimechoka mimi. Anti, kweli unanitesa mimi, unaamua kuitesa mpaka damu yangu, mpaka mwanangu niliyemzaa mimi. Anti, mi kila kitu najua, najua yote uliyofanya mimi ninajua. Nimekaa na mimba miezi 9. Kumbe ulikaa kwangu, ulikuwa na sababu zako maalum. Ulikaa kwangu ili uje unitoe mimi machozi. Kwa nini unakuwa na roho mbaya? Kwa nini? Anti, umemchukua mtoto wangu mimi, umemgeuza mtu kama msukule. Mwanangu anti, kweli kweli mtoto wangu mimi unamuua. Ah. Sikia, kweli mimi nimeteseka, nimeteseka sana. Miaka ulioitaka wewe, mimi nimeteseka. Nilikuwa nalea mimi mdoli kama ulikuwa hujui. Kwa sababu si ndio kitu ulichoniachia? Si ndio mtoto niliyemzaa? Hicho ndicho ulichokuwa umekipanda kwangu. Ila kaa ukijua anti, ubaya ni deni. Ngoja nikuhakikishie kitu. Naila, Naila, join. Unaniongopea? Huyu ni nani?
Mwanangu huyo.
Bado unaniongopea? Bado unanidanganya? Pole anti, ona ujutii kitu ulichokifanya. Hebu mrudie basi hata Mungu wako. Omba basi hata toba. Kweli mtoto wako ulijifungua pamoja na huyo mtoto wako mwingine ambaye mimi nilikuwa namfahamu. Ah.
Lakini mimi sio muuaji. Kwani mwanangu mpaka nimzae mimi kwenye tumbo langu miezi 9 ndio ni mwanangu nilomzaa? Nina ndugu kibao kwa vijijini mimi. Miaka 13 tujaonana mimi na wewe. Unajua pita pita zangu? Unajua mizunguko yangu? Kwa mfano nimetoka kijijini kwa ndugu zangu pia ni mwanangu vile vile. Ni mtoto wa ndugu yangu huyu.
Anti! Sikiliza. Huyu ni mtoto wangu mimi. Huyu ni damu yangu mimi. Hii ni nafsi ambayo ulikuwa unataka wewe kuidhulumu.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo hatuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, Leo tuyapati, tunalia sana.